Imefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Hautaingia kwenye ndoa nzuri, hautaingia kwenye maisha mazuri kwa sababu kuna liukuta. Hilo liukuta lazima libomolewe, hilo liukuta lazima liangushwe, ili wewe na biashara nzuri, wewe uwe na kazi nzuri, huo ukuta ubomoke leo, ili wewe uwe.
Amina. Amina.
Sijaona kama kuna mtu anatamani hivi au wewe unajiona uko vizuri. Mimi na hasira kwa sababu nikiangalia nyuma kwenye ukoo wangu ninaona kuna shida, ndio maana ninakaza nisiwe kama baba zangu.
Amina.
Wala malango yenu hayatafungwa. Basi watu wakapiga kelele na makuhani wakazipiga tarumbeta, hata ikawa hapo watu waliposikia sauti ya tarumbeta, hao watu wakapiga kelele kwa sauti kuu sana, na ule ukuta wa mji ukaanguka chini kabisa. Hata watu wakapanda juu wakaingia katika mji, kila mtu akiendelea kukabili mbele, wakautoa mji huo. Huo ukuta ukibomolewa, huo mpaka ukiondolewa, wewe unaanza kuingia kumiliki. Kuna vitu nakwambia ulikuwa huna, utaanza kuvipata. Kuna vitu ulikuwa huwezi kufanya, utaanza kuvifanya. Naona kama vile kuna unielewi vizuri. Kwa jina la Yesu leo unatoka na uwezo wa kuanza vitu, kuanzisha kitu na kuendelea, kwa sababu malango yako yanakuwa wazi usiku na
Amina.